Listening to the voice of the Lord. Kwa majina yangu naitwa Pastor Gabriel Wandera, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeoa, nina mke mmoja wa kike. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi, maana ni neema ya Mungu ambayo inatupeleka pamoja. Nampenda sana na yeye ananipenda sana. Ameniambia asubuhi, ukienda kuhubiri, nataka nisikilize vile unahubiri. Na nitakupenda zaidi kulingana na vile unahubiri. Bwana asifiwe. Na nikamwambia wewe usikose hata mvua ikinyesha. Usikose hata kama uko na ndengu, wewe njoo usikie. Nikimaliza kuhubiri utakuwa umepona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Listening to the voice of the Lord. Voice ni ile sauti or the sound which can come from different directions. Voice ni ile sauti ambayo unaisikia kutoka katika sehemu tofauti. Na hii sauti huenda ikawa ni sauti ya kidunia ama ikawa ni sauti ya Mungu ama ya kiroho. So sauti ambayo unaweza kuisikia ukiwa katika kiroho ni sauti ya kazi ya Mungu. Pia usisahau ya kwamba pia shetani hufanya kazi kiroho yake na Mungu hufanya kazi katika kiroho yake. Na wakati unaposikia sauti yoyote, unafaa kuanza kuanalyze hii ni sauti ya aina gani ninayoisikia. Maana sauti ni tofauti. Mimi ninaweza kuita ukasikia hiyo sauti, mtu mwingine anaweza kuita ukasikia hiyo sauti, lakini you have to determine or you have to weigh and know which voice am I listening to and where this voice is sending me to. Nitafanya nini ili sauti hii iwe perfect kwa sababu ya watu wote waweze kupata kwamba hii sauti ilikuwa ni ya Mungu na sio ya mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So we have some different kind of people who listened or who heard the voice of the Lord when they were on the line of duty. They are working, but the Lord called them, or they heard the voice of the Lord when they were in line of duty. Or when God wants somebody to do something, he should call you. Ama kama Mungu anataka kuita wewe, ama anataka ufanye kazi, lazima utasikia ile sauti ikikwambia fanya jambo fulani. Kama unataka kwenda kuimba, lazima utasikia ile sauti inakwambia ni wakati wa kuimba, ni wakati wa kuhubiri, ni wakati wa maombi, anza kuomba. Sometimes unaweza kuwa hata kazini, lakini unasikia sauti inakwambia just pray. Ama unaweza kuwa ndani ya nyumba and this voice comes to you, tells you just pray, or else just start singing to the Lord. Hii ni sauti ambayo inatoka na inataka ufanye kazi ambayo Mungu ameweza kusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. We have somebody who doesn't know the gift that the Lord has put unto them. But sometimes when you sit down, unaanza kusikia sauti inakwambia do something, do something. Hiyo ni sauti ambayo inakwambia there is something that God had planned for you. Bwana asifiwe. Na papo Mungu akianza kukuongelesha, unaanza kuifanyia kazi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the gift of the Lord that has given you? Unajua ile kazi ambayo gift ambayo Mungu alikupatia ufanye? Sometimes unaweza kuwa umekaa chini na kuambia nenda kwa yule mama umuombee. That is the voice of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini ile nyingine wewe inaambia watu, unajua leo kuna disco matanga. Pale tulienda Kisumu kulikuwa na disco matanga yenyewe. Sijawahi ona. Bwana asifiwe. Kabla sijaokoka niliona disco matanga, lakini kama ile sijaiona. Spika zimepangwa mpaka huko juu. Yaani watu wote wa Siaya wasikie hapa kuna matanga ilikuwa hapa. Samaki tunakula samaki na omena kabisa. Hallelujah. So everybody, kila mtu alisikia ile sauti na watu walijaa mpaka hata mahali ni usiku, lakini huwezi pita. Ni usiku. Huwezi pita kabisa. Magari imejaa, tulienda na magari mengi sana. Lakini katika ile magari unapata watu wamepangana hivi. Wamejaa wanacheza.
Ambayo ilikuwa inasikika. And this could be turned to God's voice. Everybody could be hearing even now. Na watu wote wangekuwa wanasema hakika Yesu ni Bwana, kwa sababu ya hiyo sauti ambayo Mungu anataka watu waweze kufanya. Wakati hii sauti inakuita, Samuel, kitabu cha Exodus chapter 3 verse 4 inaongea kuhusu Musa. Musa akiwa anachunga kondoo za Jethro, aliona kijiti kinawaka moto, lakini kile kijiti hakiungui. Akasongelea karibu kuangalia ni nini inafanyika. Maandiko inasema aliposongelea akasikia sauti ya Mungu inamwambia, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Musa, nimekuchagua uende katika wana wa Israeli uwaokoe wana hawa, maana nimesikia kilio chao. Musa hakujua ni nani anamuita. But when he was looking at the burning fire or the split, he didn't saw the split being consumed by the fire. Then akaanza kugundua there is something that is happening, kitu ambacho si kawaida kinafanyika. Mungu akamwambia, mimi Bwana Mungu ninakuambia nenda, maana nimeona mateso ya wana wa Israeli, nimesikia kilio chao na niliweka nadhiri na mababu zao, so ninakutuma uende. Maandiko inasema Musa akasikia hiyo sauti. Bwana asifiwe. Akavua viatu, na si viatu kama hizi. Haleluya. Watu wengi wanasema vua viatu vyako vina matope, si kama hizi zangu. Viatu si kama hiyo nguo yako umevaa. Maandiko inaongelea kuhusu toa nguo ambazo uko nazo. It's not the ordinary cloth you are wearing. Lakini ni yale matendo ambayo ulikuwa unayafanya. Mungu anataka uondoe akaweke sura nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Musa, I've heard the cry. I've already seen the tears of Israelites. You have to go and tell Pharaoh to leave these people to go to the promised land. Maandiko inasema Musa akaanza kuuliza maswali mengi, maswali mengi, lakini Mungu akamwambia nenda. Musa akamuuliza, na wakitaka kujua kama ni wewe kweli nitafanya nini? Akamwambia mahali ukienda utaenda na ishara zangu. Na alipoenda kweli Mungu akampatia ishara na akafanya. Mtu wa pili katika kitabu cha Samuel, First Samuel chapter 3 verse 1 ukiendelea. Hii ninaongea tu kuhusu, these are sister books ambazo nataka tuweze kusikia kuona sister book ambazo the main book is coming. Samueli wa kwanza mstari wa 3. Mlango wa kwanza mstari wa 3 kuendelea. Maandiko inaongea kuhusu Samueli. Samueli, Hana alipokuwa hana mtoto, alilia sana kwa Mungu. Na baada ya kulia kwa Mungu akamwambia Mungu, hii ni nadhiri naweka na wewe, ya kwamba ukinipa mtoto, mtoto huyu atakuwa mtumishi pale kanisani. Na wakati ambapo Hana amezaa, akaweka mtoto wake ndani ya hekalu. Mtoto huyu alipokuwa mkubwa, Mungu alitaka kumtumia, maana Eli amekuwa mzee. Mungu akaja wakati Samueli analala. Maandiko yanasema akamuita mara ya kwanza. Samueli akakimbia akaenda kwa Eli, akamwambia umeniita, niko hapa. Eli akamwambia Samueli, wewe nenda ukapumzike, mimi sijakuita. Mara ya pili, mara ya tatu, Eli akamwambia Samueli, ukisikia sauti tena mwambie Bwana niko hapa, sema nami nasikiliza. Maandiko yanasema this voice came to Samuel when Samuel was in a sleep 3 times, but Samuel did not recognize where this sound is coming from. But when he went to Eli, the servant of God, that time Eli was so old, Eli akawa hawezi tena. Akamwambia, ukiitwa tena sema niko hapa, nasikiliza, nitume. And this is where the ministry of Samuel came from or started.
Wengine tunaanza huduma bila kusikia sauti ya Mungu. Wachungaji leo wanaanza huduma bila kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu wamejiingiza katika huduma ambayo sio sauti ya Mungu imewaita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wanaona, kuna mtu ameniambia juzi, "Pastor, nyinyi mnasema nyinyi ni mapasta, lakini saa hii ukitaka biashara mzuri ni ufungue kanisa, ni ufungue hospitali, alafu na sijui ni nini ingine na shule. Fungua kanisa na hospitali na shule, utapata wateja wote." Lakini kuna makanisa ilifunguliwa na haina watu. Sasa hapo niliuliza huyo jamaa, kama kuna hii makanisa ilifunguliwa haina watu, sasa mimi nikifungua kanisa hii, mbona unasema ni biashara? Asema wewe, hiyo kanisa haitumiki vizuri, haina ile kitu wale wachungaji wengine wako nayo. Kanisa ya mafuta ya kuuza mafuta na vitambaa, hiyo ndio kanisa sahihi. Bwana asifiwe. Unaamini hiyo? Unaamini hiyo kweli? Bwana asifiwe. Ukifungua saa hii utaanza kuuza. So ukianza saa hii kufungua kanisa na uanze miujiza pale kanisani, kila mtu akikuja pale kanisani ukifanya hivi mkono anaanguka huko, wewe utakuwa na watu wengi, na hiyo ni biashara. Hata ukisema saa hii ukiwa na mtoto wa miaka 2, ukileta dedication ya mtoto kulingana na mtoto wako ndio unaleta sacrifice. Kama ana miaka 2 unaleta 2,000. Kama ana miaka 10 unaleta 10,000, utamwekea dedication yake wake. Lakini kama sio hivyo, huyo mtoto hajaqualify kuwekewa wakfu. These are the sounds that our people are listening to. But there is sound of God ambayo ikisikika ndani ya mwanadamu, kuna mambo huwa yanabadilika, kuna vitu huwa vinabadilika. As long as this voice has come to you, there is something that happened in your life, entire life. Hata kama mambo ni magumu sana, hata kama shida zimekuwa ngumu, lakini unaposikia sauti ya Mungu mwenyewe, vitu huwa vinabadilika vyenyewe. Bwana asifiwe. Haijalishi uko wapi, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni mama, haijalishi umefukuzwa ndani ya ndoa yako, but when the voice of the Lord comes to you, hiyo kitu inaregea vizuri, maisha inaregea vizuri, ndoa inaregea vizuri, huduma inaregea vizuri, kwa sababu ya voice of the Lord. Kuna mtu hakusikia sauti ya Mungu. Kuna watu walikaa pamoja kwa vikao, na baada ya kukaa sauti ya Mungu ikasemezana na wao, but they didn't listen to it, but there was repercussions. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The main book, First Kings chapter 22, First Kings chapter number 22 verse 1. Biblia inasema, for 3 years there was no war between Aram and Israel. But in the third year, Jehoshaphat, king of Judah, went down to see the king of Israel. The king of Israel had said to his officials, "Don't you know that Ramoth Gilead belongs to us, and yet we are doing nothing to retake it from the king of Aram?" So he asked Jehoshaphat, "Will you go with me to fight against Ramoth?" Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 13, the messenger who had gone to summon Micaiah said to him, "Look, the other prophets, without exception, are predicting success to the king. Let your word agree with theirs and speak favorably." But Micaiah said, "As surely as the Lord lives, I can tell him only what the Lord tells me." When he arrived, the king asked. The king said to him, 16, "How many times must I make you swear to tell me nothing but the truth in the name of the Lord?" Then Micaiah answered, "I saw all really scattered in the hills like sheep without a shepherd. And the Lord said, These people have no master. Let each one go home in peace. Maandiko inaongea kuhusu watu wawili, wafalme wawili, anaitwa Jehoshafati na Ahabu. Maandiko inasema kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya ulinzi, lakini ilifika mahali pamoja wakakutana, wakasema ya kwamba ni miaka 3 tumekaa, hatujakuwa na vita vyovyote, na sasa Gileadi Ramothi inafaa kuwa yetu. Sasa Jehoshafati akaenda kwa Ahabu, akamwambia Ahabu, Ahabu akamwambia ya kwamba ni kweli umesema. So Ahabu akauliza Jehoshafati, utanisaidia twende tupigane hizi vita, maana tunataka tuteke nyara mji wa Gileadi Ramothi. Maandiko inasema ya kwamba walipokaa wakaelewana, wakasema, wakapanga njama vile watakavyoenda, lakini hawakujua ya kwamba Mungu hataki. Na vile vile pia walipokuwa wamekaa, kumbe kule mbinguni na pia kulikuwa na kikao kimekaliwa ya kwamba kuna mtu anaenda kudanganya Ahabu anapoenda kupigana hivyo vita kule Shamu, aende kupigwa na akaweze kuuawa. Maandiko inasema waliondoka wakachukua majeshi wao wakaenda katika mji wa Shamu ili kwenda kupigana. Walipokuwa wamefika, maandiko inasema before waende kwenye vita, wakaulizana kwa manabii, wale manabii wa Ahabu na wale wengine ambao walikuwa pale wa Jehoshafati, watu karibu 400, wakauliza ni nini tutafanya, twende? Wote kwa kauli moja wakasema nendeni mtafaulu. Bwana asifiwe. Angalia hili sauti vile inavyochezea hawa watu. Wamekaa wanaenda kupigana na nchi ambayo haina shida na wao, lakini sasa hawajui Mungu anapanga nini. Wakauliza manabii, na ndiposa unabii wa leo kuna wengine ni wazuri, lakini wengine ni waongo. Sauti wanazozitoa ni za uongo. Hawa manabii wakakaa watu 400 wakasemezana kwa pamoja ya kwamba nendeni mukapige Gileadi Ramothi. Lakini Jehoshafati akawa na shauku, akasema, akauliza Ahabu, ni hawa peke yao manabii ambao wako hapa? Hakuna hata mwingine ambaye amebaki anaweza kuja kutueleza mambo haya tukajua vizuri? Maandiko inasema Ahabu akasema kuna mmoja, lakini kati ya huyu mmoja mara nyingi hanitabirii mambo mazuri. Yeye kila mara ananitabiria mabaya. Kila mara ninapomuuliza jambo, yeye hunitabiria mabaya. Hata utakapomuita hapa hatasema vizuri. Haleluya! Wakati mhubiri anahubiri vizuri, wengine wanasema huyo si mzuri kwa sababu hatumii vitambaa, hauzi maji. Lakini anapotumia ibada tu, anapotumia neno la Mungu, watu wanasema hiyo si injili nzuri ambayo inaendelea kwa watu. Na ndiposa watu wengi hawako makanisani leo, wamekimbia huko, hata kama mvua imenyesha, lakini mtu anataka miujiza. Haleluya! Pigia Yesu makofi, maana uko hapa. Unatumia neno la Mungu ambalo Mungu ameweza kuweka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuulizana, wakatuma mjumbe mmoja anaitwa Zedekia, nenda ukamuite huyo Mikaya. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshikwa, yuko prison. Nenda ukamuite huyo jamaa na umwambie. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo unaweza kufanya ukafikiria ni wewe peke yako umefanya, kumbe hata na mwenzako pia anataka uendelee kufanya ili ukaweze kuangamia. Na usiwe unatembea na rafiki yako ukafikiria rafiki yako mtaenda naye mpaka mwisho wa dunia. Itafika mahali akwambia, bwana, mimi kulingana vile nimetembea na wewe hapo imefika mwisho. Wewe jikate, naomba tu jikate ndugu yangu, fanya vyako na mimi pia nifanye yangu. Bwana asifiwe. Zedekia alionekana ni mzuri katika macho ya Ahabu, akatumwa, nenda ukamwambia Mikaya akuje. Na Mikaya, Zedekia alipofika akamwambia Mikaya, jambo ni moja, manabii wote wamesema yes, waende wapigane, watashinda vita, na hii iwe ni kauli yetu sisi wote, maana mfalme anaenda kupigana na lazima apigane na ashinde. So Mikaya, ni lazima ukubali ya kwamba wataenda na watashinda, maana kuna shida huko. Ukienda kule useme vyako, shauri zako, utarudishwa tena gerezani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mikaya kwa ujasiri akaenda mbele za wafalme, wakamuuliza Mikaya, unaonaje tukienda kwenye vita kule Gileadi Ramothi, tutashinda ama tutapigwa? Mikaya akasema, kwa sababu ya neno la Mungu lililo ndani yangu, ninasema yale Mungu ameniambia. Sitasema kwa akili zangu, sitasema kwa sauti za wanadamu, sitasema kwa sababu ya manabii wamesema, nitasema kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba mkienda, hakuambia mkienda mtapigwa, ya kwamba ninaona watu wametawanyika, ninaona mfalme wao hana namna mahali pa kwenda, ninaona wakiambiwa rudini nyumbani, maana tumeshamaliza kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ahabu akageuka kwa Mikaya akamwambia Jehoshafati, si nimekuambia huyu jamaa kuna siku anasema mazuri, hakuna siku anasema mazuri. Ahabu akamrisha, chukueni huyu jamaa mregeshe huko ndani. Wakamregesha Mikaya kule gerezani, lakini maandiko yanasema wakaendelea na safari, wakachukua wanajeshi, wakaendelea na safari kwenda kupigana na Gileadi Ramothi, lakini hawakujua mpango wa Mungu. Sauti imetoka lakini hawakusikia. Walipoenda kwenda kupigana, maandiko yanasema mfalme wa Shamu akasema, msipigane na mdogo wala mkubwa, mpigane na mfalme peke yake. Bwana asifiwe. Aliyepanga vita ni Ahabu, akamshirikisha Jehoshafati. Sasa Ahabu ndiye atakayepigana peke yake, ala si wale maaskari. Na unajua watu wa Shamu hawakupigana na maaskari wa kina Ahabu, hawakupigana na maaskari wa Jehoshafati, hawakuumiza hata vyombo vyao. Wao walikuwa wanangoja mtu mmoja tu, na walipewa command, don't touch any minor. Do not touch minor. Touch the other person, the king. Hallelujah. Walipofikia Jehoshafati, Jehoshafati alikuwa amevaa mavazi ya kifalme. Sasa watu wengi walikuwa wanajua yeye Jehoshafati sasa ndio mfalme. Maana Ahabu ni mjanja. Bwana asifiwe sana. Shetani ni mjanja. Atavaa mavazi kama yangu ya kiupasta saa hii, lakini nikishamaliza upasta navaa mavazi ya kisharobaro. Bwana asifiwe. Ahabu akamwambia Jehoshafati, kwa sababu wewe pia ni mfalme, sasa wewe vaa mavazi ya kifalme na mimi nitavaa hizi zetu za chuma hizi, maana najua watu ni kama wananiandama mimi, huenda wasikupate wewe. Sasa wewe vaa hizi za mimi nitavaa hizi za chuma, wewe vaa hizi za kifalme. Jehoshafati akavaa za kifalme, Ahabu akavaa hizi nguo za chuma ambapo hata ukipiga mshale huwezi ukaingia. Lakini katika hizo chuma si kuna hizi mianya hapa, unavaa unaingiza na hapa inashika kidogo, inaacha hapa mwanya, inashika inaacha hata hapo, ukivaa inaacha mwanya hapa. Bwana asifiwe sana. The Bible says when the war started, mmoja wao maskari wa Shamu akatokezea akapima vizuri, na alipopima ule mshale ukaingia kwenye ubavu wa Ahabu akiwa kwenye gari la vita. Maandiko yanasema Ahabu akamwambia mwendeshaji wa gari, geuza gari lako haraka haraka, maana hapo naona naisha. Bwana asifiwe. Walipomfikia Jehoshafati, Jehoshafati akasema hapana, hapana, si mimi, si mimi mfalme, vita vimechacha. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaomba zaidi, shetani huwa anakimbia, anajiuliza, nikienda hapa nitapigwa, wacha nikimbie niende huku upande mwingine. Akienda huku pia anapata kuna moto, anasema hapa sikai, anatimua mbio, anaondoka. Haleluya! Hivyo ndivyo ilikuwa kwa wale watu walipokuwa wale wanapigana, Ahabu akapigwa, akamwambia wewe geuza bwana, mimi hapa naona nimeisha. Maandiko yanasema damu ilimwagika, na ilipokuwa imemwagika ile damu, akaenda akakufia huko ndani. Bwana asifiwe sana, mpaka kwenye mji wake. Wale watu walikuwa wameenda kupigana wakaachwa hawana mfalme, maana Jehoshafati amejiondoa kwenye vita, Ahabu amepigwa, anaenda kufa. Sasa wale wapiganaji wamebaki hawana mfalme wa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inapokuita, sauti ya Mungu inaposema jambo, sikiliza hii sauti, maana ni sauti ya ajabu, ni sauti ya mipango, ni sauti ya kuinua mtu, ni sauti ya kutoa mtu kutoka chini na kumweka juu. Wakati Mikaya alisikia ya kwamba mambo haya yametendeka, Watu wakaanza kuulizana, basi tungeuliza Mikaya vizuri, basi hatungemregesha pale gerezani. Lakini maandiko yanasema yeye aliwaambia hawakusikia. Na sasa nasema na kanisa ya kwamba sauti inaita leo ya kwamba ukaweze kusikia. Just listen to the voice of the Lord. Hata kama jua linawaka, hata kama mwezi umeisha, lakini hakikisha kwamba sauti ya Mungu usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anataka kusahau sauti ya Mungu. Hatujui mahali ambapo Mungu ametutoa hapa tumefika. Kama ingekuwa ni kazi yangu ama kazi yako, haungefika hapo umefika. Kama ingekuwa ni sauti ya mtu ya mama yangu ama baba yangu, singefika hapa nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sauti ya Mungu ama because of the voice of the Lord, we are here today. Unaweza kusikiliza neno la Mungu kwa sababu Mungu alikuita akakwambia nenda kwa Faith and Rock and Faith Ministry. Usikize neno la Mungu pale. Kuna wengi wanapita hapa nasikia injili lakini hiyo sauti hawajaisikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kuna sauti inaita. Kuna sauti inakuita wewe. Sauti inaita ulimwengu mzima ya kwamba tuweze kusikia hii sauti na kutenda mapenzi ya Mungu. Hata kama ni mtoto mdogo atakayesikia hii sauti, Mungu anaenda kumtumia vizuri. Hata kama unajiona uko chini, lakini kwa sauti hii Mungu anaenda kukuinua juu. Hata kama imekataa, lakini natangaza leo hii kuwa kama Mikaya. Wewe simama na usikilize kutoka kwa Mungu. Kuwa kama huyu Samueli aliyesikia sauti ya Bwana akiwa analala, akakimbia kwa Eli, yani kutafuta uamuzi wa kufanya. Akaambiwa, wewe ukisema sema niko hapa nitume. Na mimi natangaza leo kanisa ya kwamba tulipoletwa hapa tuliletwa ili tutume, tuende tutangaze habari ya Mungu. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka nimalizie maneno haya. Maana kuna watu naona wengine wanataka kulala. Kama kuna mtu anasinzia mwambie usisinzie. Hebu guza mtu mwenye umekaa naye karibu. Haleluya. Maandiko yanasema katika mstari wa 25. Micaiah replied, you will find out on the day you go to hide in an inner room. The king of Israel then ordered, take Micaiah and send him back to Amon, the ruler of the city, and to Joash, the king's son, and say, this is what the king says, put this fellow in prison and give him nothing but bread and water until I return sure, safely. Hallelujah. Micaiah declared, if you ever return safely, the Lord has not spoken through me. Then he added, mark my word, all you people. Hallelujah. Ukienda kupigana na urudi ukiwa sawa, basi si Mungu aliyenituma. Bwana asifiwe. Utakapotoka hapa na kwenda kuhubiri nje na urudi bila ama urudi bure, si Mungu amenituma nikwambie kuhusu sauti. Haleluya. Kuna watu wanatamani kwenda kuhubiri nje. Bwana asifiwe. Na hiyo ni tamanio la wachungaji wengi, hata mimi nikiwa ndani, ya kwamba na siku moja nipatikana hata Amerika na hubiri. Lakini sasa unaweza hubiri Amerika ukarudi bure. Unaweza enda ukahubiri Amerika ukarudi bure. Unaweza enda ukahubiri Japan ama Germany ukarudi bure. Yes, unaweza rudi bure kimfuko. Bwana asifiwe. Sijasema pesa. Unajua kila mtu anaangalianga pesa. Unaweza rudi bure wapi? Kimfuko. Lakini umepanda ndege, sio? Si umepanda ndege.
Haleluya. Bwana asifiwe. Pia unaweza rudi bure, hujanunuliwa nguo, lakini si umeona mzungu umesalimiana naye mkononi. Haleluya. Bwana asifiwe. Who is ready to go outside and proclaim the word of God? Nani ako tayari kwenda nje na kusema neno la Mungu? Bwana asifiwe. Kuna watu wanaogopa hata ukiona mzungu anatoroka. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa naogopa sana Muhindi. Hata akiongea sikii sasa, lakini sasa hii amekuwa ni kama za mtoto wangu sasa. Hallelujah. So don't fear. Mikaya hakuogopa ya kwamba sasa manabii wamesema mimi nitaenda na vile wamesema. Hakuogopa. Yeye alisema nitaenda na vile Mungu ameniambia ndio nitasema. Sitasema yangu ama yenu. Don't listen to somebody's voice. Listen to God's voice only. Bwana asifiwe. Mungu akikwambia ondoka hapa. Sisemi uondoke. Sisemi uondoke usikuje kanisani. Ondoka, nenda pale, ambia wale watu waache dhambi. That is the voice of the Lord. Go. Usiseme sasa mvua inanyesha siwezi enda mpaka kukauke. Nenda, Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Anataka kutumia kwa nyakati zote. In bad times and in good times. God wants to use you. So Mikaya akaenda, na walipoenda wakaambiwa nini? Wamepigwa, na baada ya kupigwa Mikaya anasema ukienda kwenu na urudi kama uko sawa. Si Mungu amesema na mimi. Bwana asifiwe. Ikiwa utatoka hapa na uende nyumbani na Jumapili tena urudi ukiwa vile uko sahihi, si Mungu amesema na mimi. Bwana asifiwe sana. There is something that God is going to do today katika maisha ya mtu. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika mahubiri haya. Na si rahisi. Itahitaji wewe usikivu mzuri, na itahitaji uchukue moyo mgumu, ufanye maamuzi ambayo ni ya kwako mwenyewe. Usifanye maamuzi kwa sababu mke wangu anataka nifanye maamuzi. Usifanye maamuzi kwa sababu mume wangu ananiambia nifanye hii. It is your decision, your personal decision ambayo utachukua leo na itakuwa milele na milele, itakusaidia hata na wewe na familia yako. Bwana asifiwe. Ni wangapi wameokoka leo? Ni wangapi waliokoka 1990? Bwana asifiwe. Wokovu ni kila siku. Na leo tuko hapa kwa sababu nataka tutembeze hii neno. Na hii sauti ambayo inasema kwetu sisi si sauti ya mwanadamu, ni sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So when you listen to this voice of the Lord, you do according to the voice of the Lord, nothing will hinder you from prosperity. Mikaya aliposema maneno haya, na wakati ambapo mfalme amekufa, akasikia kwamba kweli mfalme yale ambayo alisema yametendeka. Mikaya alitolewa gerezani na akawa nabii wa kutamanika sasa. Bwana asifiwe. Hata wewe leo unaweza kuwa nabii katika nchi ya Kenya. Unaweza kuwa nabii hata kama watu hawakutambui, lakini kuna watu watakutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu hawaitwi wachungaji, hawakuwa wanajua kama wataitwa wachungaji, na hujakuwa mchungaji, lakini ukitembea mahali unaitwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ile kazi ambayo unaitenda na ile sauti ambayo unaisikia kwa Mungu, unaitenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Unaitwa mchungaji na wewe si mchungaji. So Mikaya amesikia sauti, nasi tusikie hiyo sauti. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu.